Gilly Bonny Online TV.
Ili niweze kuwapa takwimu za matukio mbalimbali ambayo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweza kupambana nayo kwa mwaka 2020 tukianzia Januari mpaka Disemba. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepambana na matukio mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani, mambo ya moto, maokozi baharini, kwenye mabwawa. Jumla ya matukio ambayo Jeshi la Zimamoto limeweza kukabiliana nayo, matukio ya moto ni 1925. Matukio haya ya moto yaliweza kusababisha vifo 62. Na katika vifo 62 wanaume ni 45 na wanawake ni 17. Hivyo ni vifo vilivyosababishwa na janga la moto. Pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweza kufanya maokozi 845. Haya ni matukio ya maokozi 845 ambayo maokozi yanafanyika katika inaweza ikawa ni kwenye mafuriko, barabarani, mabwawa, visima, na hivi karibuni mmeweza kushuhudia mambo kama haya yakijitokeza. Katika matukio ya maokozi 845 ambayo yaliweza kusababisha vifo 495. Katika vifo 495 wanaume pekee ni 402 na wanawake ni 93. Ukijumlisha hapo unaipata ile 495 ambayo ndio vifo vilivyoweza kusababishwa. Ndugu wanahabari, tukumbuke kwamba pia kuna majeruhi. Matukio ya moto yalisababisha majeruhi 74. Katika majeruhi 74 wanaume ni 52 na wanawake ni 22. Kwenye maokozi majeruhi ni 817. Katika 817 wanaume pekee ni 570. Wanawake zichukua jumla ya majeruhi 247. Hivyo vitu vilivyosababishwa. Lakini pia jeshi lilijiuliza, na jeshi tabia, kanuni na taratibu zetu ni kufanya uchunguzi na ukaguzi katika maeneo mbalimbali ili kubaini vyanzo vya majanga ya moto na pia kutoa ushauri ili majanga yale yasiweze kujirudia. Na hivi karibuni nyie ni mashuhuda, mmeshuhudia mwaka huu tunaomaliza kesho, shule, janga hili la moto limevamia mashule mengi sana. Kwa takwimu tulizonazo ni shule 44 ambazo zimeweza kuungua kwenye mwaka huu wa fedha. Na katika shule hizi zimeweza kusababisha kupoteza, baadhi ya wanafunzi wameweza kupoteza maisha, lakini pia miundombinu imeweza kuharibika na vifaa vingi vya wanafunzi vimeweza kuteketea. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni baada ya kufanya uchunguzi likabaini vyanzo vikuu vinavyosababisha mioto. Hii ni general kwa ujumla kwamba vyanzo vikuu tukabaini kwamba ni vitatu. Moja ni uzembe. Kuna matukio mengine yamesababishwa na uzembe. Lakini pia kuna matukio mengine yalisababishwa na hitilafu za umeme. Na pia hujuma nayo ilichukua nafasi yake kwenye hayo matukio. Hayo ni kwa ujumla. Lakini tukaenda kwenye upande wa mashule tukagundua kwamba vyanzo kidogo hii viko tofauti tofauti kidogo. Kwa upande wa mashule tukagundua pia kwamba kuna wanafunzi ambao wanachaji simu zao kwa kupitia mfumo wa umeme ulio zile nyaya zilizotandazwa darini, kwa wao wanazichuna afu wanafunga chaji zao wanachaji kule, zile zinasababisha shoti, matokeo yake moto unaanzisha unawaka. Lakini pia tukagundua kwamba kwenye mashule pia kuna wanafunzi ambao wananyoosha nguo na anajisahau, pasi ile inaanzisha na hatimaye jengo linaanza kuteketea. Si hivyo tu, tukagundua kwamba pia umeme unapokatika wanafunzi wengi sana Huwa wanapenda kutumia mishumaa, ikawa ni chanzo pia cha mioto kuwaka. Lakini ukienda sehemu ambazo zina ubaridi, pia hita zimekuwa ni chanzo cha shule hizi kuteketea. Lakini pia tukagundua kwamba kuna shule zingine si nyingi sana ambazo ziliweza kusababishwa na taa ya kandili. Nikisema taa ya kandili inaeleweka vizuri. Iliweza kusababisha pia kwenye shule hizo ambazo zinakosa umeme. Imekuwa ni vyanzo hivyo. Lakini pia uchakavu wa mifumo ya umeme nao umesababisha kwenye shule, baadhi ya shule kuteketea, kusababisha moto. Mikakati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuliendea hili ni nini? Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hivi karibuni limeingia makubaliano na chama cha Scout Tanzania. Kuingia makubaliano yale kwa maana kwamba wale scout watafundishwa na namna ya kutoa elimu bora na kufundishwa na Jeshi la Zimamoto, na then watakwenda kwenda kufundisha kwenye mashule, ili lengo kubwa ikiwa ni kukabiliana na kuwapa awareness wa wanafunzi wengi. Kwa uchache wetu sisi tukichanganyikana na chama cha Scout, tuna imani shule zote tutazifikia na shule zote zitapata elimu. Lakini pia hawa Scout watatumika kama wazimamoto wa kujitolea kwenye maeneo watakao kuwepo. Kwa maana hiyo tunajua kwamba mwarobaini wa kitu hiki utakuwa umepatikana katika kutoa elimu. Jeshi halijaishia hapo tu. Katika mwarobaini wa kupambana na majanga mashuleni, Jeshi la Zimamoto limefanikiwa kuanzisha klabu rafiki za zimamoto 786 zenye wanachama 34,018. Klabu hizi zipo kwenye shule za msingi na sekondari. Lakini pia jeshi katika kujiimarisha limeweza kuingia makubaliano na shirika la Nyumbu kutengeneza magari yetu ambayo yameharibika mabovu ili yaweze kurudi kwenye operation, lakini pia kununua magari kupitia shirika hilo la Nyumbu. Jeshi la Zimamoto limeingia mkataba huo kwa kufanya makubaliano. Lakini pia bado Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tutaongeza kasi zaidi kwenye kutoa elimu kwa kutumia vyombo vya habari mbalimbali ili kuweza kuwafikia wananchi wengi na kuweza wananchi wengi waweze kupata elimu kuondokana na haya majanga, ikiwezekana kuyapunguza kwa kiasi kikubwa. Maana kama sio kuzuia, lakini kuyapunguza kwa kiasi kikubwa yasilete madhara makubwa wakati pindi yanapotokea. Na kama mwananchi atakuwa amepata elimu, tuna uhakika kabisa kwamba atakuwa tayari sasa hata likitokea kulidhibiti mapema kabla halijaleta madhara makubwa. Hilo ndio tegemeo la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na ndio maana linakwenda kutoa elimu kwa wananchi kwa kutumia fire clubs, scout, vyombo vya habari ambavyo tunaenda kuongeza kasi zaidi. Lakini pia tutaendelea kufanya ukaguzi katika mashule mbalimbali na kwenye majengo mbalimbali. Kaguzi hizi ni endelevu, lengo kubwa ikiwa ni kupunguza majanga ya moto.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.